Bana, tupo na Haja the Incredible, moja kati ya watu ambao sasa hivi ukiongelea watu ambao wanaongelea vizuri burudani Tanzania ni wewe. Kwanza hongera kwa hilo.
Shukrani sana wazee, asanteni sana. Ni namna tu ya kuchagua njia tofauti na kubadilisha mindset za watu.
Okay.
Yeah, obvious tunafahamu kila mmoja anapenda sifa kwenye dunia. Hata mitume yenyewe ilikuwa inapenda kusifiwa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakuja kutoa challenge za watu wanaopenda kusifiwa, lazima upokelewe tofauti tu. Ndio kitu ambacho mimi kwangu kimekuja. So sio kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha ya kawaida, lakini watu walikuwa wanaogopa kukifanya. So mimi nimeamua kufanya.
Moja kati ya vitu ambavyo wakati nakuja hapa nasema lazima nitakuuliza ni issue nzima ya Diamond, msanii mkubwa kabisa Africa, East Africa na Afrika kiujumla kabisa, amekufollow wewe. Na ni moja kati ya taarifa ambazo nikasema yes, maybe kuna kitu kipo behind. Sasa Watanzania wanatamani kufahamu kwa nini Diamond karuka watu kibao akaenda akamfollow Haji.
Yeah, real recognize real ni kauli ambayo ipo na inazungumzwa obvious. Mimi nadhani nilikuwa ni moja kati ya watu ilikuwa inaniumiza kuona Diamond ndo msanii ambaye anafanya vizuri zaidi nchini Tanzania, lakini Diamond huyo ndo anaongozwa kwa kusemwa vibaya. Sijui kama umeelewa. Yaani ndo msanii ambaye anaongoza kufanya vizuri, lakini ndo msanii ambaye anasemwa vibaya zaidi with no fact. Yaani kuna mtu anaweza kaamka tu asubuhi anakuambia Diamond sio msanii mkali, sio msanii mkubwa. Kwa vigezo gani? So mimi nikasema sio lazima ili kufahamika, ama ndo kama hivyo wanavyosema ukitaka kupata umaarufu inapaswa umseme vibaya. The way ambavyo tunaona watu wengi wamekuwa na tabia hiyo na wamefanikiwa, wamepata engagement kubwa kwenye mtandao. Mimi nilichagua njia ya kumzungumzia yale mema ambayo jamaa anayafanya, na sikuwa na target ya kwamba nikifanya hivyo basi watu wanifuatilie, watu wanisifie na vitu kama hivyo. Na nilihisi kwamba inawezekana sio njia sahihi ya mimi kufanikiwa kwenye industry, kwa sababu watu wengi wana njia nyingine wanayoitumia. So once nilipokuwa nafanya hivi, nimeona pia watu wananipokea, baadhi ya watu ambao walikuwa na wao wanatamani kuona kusikia vitu ambavyo walikuwa wanatamani kuvisikia, mimi sasa nikawa navizungumza. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nadhani kimenifanya hata Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameona okay, huyu ana deserve mimi kupata notification yangu. Na being honest my brother man, yani it's crazy. Kuna siku moja Diamond alikuwa anasema kwamba mimi page yangu imekaa kimkakati. Alifanya interview siku moja. Page yangu mimi imekaa kimkakati. Huwezi kuona na post vitu vya ovyo. Ukisikia siku yoyote nimemfollow maybe mtu yeyote ama nimemDM, alikuwa anatolea mfano kwa wasanii wakubwa Marekani. Nikiku-DM ni lazima yani upagawe. Yani lazima utetemeke. So imagine ni kitu ambacho hicho kinatokea kwa wasanii wakubwa. Mimi nani Haja? Na ni mtu mpya kwenye industry, so I really respect na namshukuru sana kiukweli. Amenipa pia heshima. Unajua wakati mimi ninachambua muziki kuna changamoto kubwa sana kiukweli zinatufikia. Watu wengi, watu wanatukana sana. Yaani mimi nimekuja kugundua kwamba bwana kuna watu kumbe hawaogopi kutukana matusi ya mtandaoni. Once nilipoanza kuzungumza kuhusu music, watu wanakuja DM matusi makubwa na wanakutukana eti tu kwa sababu unazungumza ukweli. Maybe Diamond ndo msanii namba moja nchini Tanzania, and obvious Diamond ni msanii powerful. Diamond ni msanii ambaye anajua kuhandle matukio, calmness yake inapomkuta jambo huwezi kumfananisha na msanii mwingine yeyote. Ana mipango ya kwenye muziki, biashara. Ndo msanii ambaye ana pesa zaidi nchini Tanzania, ndo msanii ambaye anajua stunt na drama za kupenetrate kwenye mataifa mengine. Tunazungumza hayo, tumesema juzi hapa alivyoenda mfano Nigeria, you see namna ambavyo alikuwa anataka kuwaonyesha watu, kuchukua ile attention ya wa Nigeria, West African, ambapo soko letu sisi la Bongo Flava ndo eneo gumu zaidi kuingia, umeelewa? Ni mtu wa mipango. Kwa hiyo yanapofanyika hayo ni lazima tuzungumze ukweli. Inawezekana pengine Diamond hana pesa kumzidi Davido, lakini mipango ya kibiashara. Tazama namna ambavyo kile kile kiasi chake kidogo cha pesa alichowekeza ambavyo ameenda kusumbua Nigeria, na kila mmoja sasa hivi Nigeria anamzungumza kuhusu Diamond. So it's easy kesho na kesho kutwa akiandaa show, akiandaa album, kupenetrate kwenye mataifa. Nigeria wanunua mziki kupitia Spotify na mitandao mingine digital za kununua ngoma, ambako huko ndio kuna pesa zaidi. Kwa hiyo ni plani za kibiashara ambazo wasanii wengi hawana. Wasanii wengi Bongo hapa ni lialia na wanafanya vitu vya hovyo kiukweli. Mimi Kwenye upande huo ninampongeza sana. Calmness, imezungumza kuhusu calmness ya Diamond hapa. Imagine Diamond anaweza, Dulla Makabila alifanyiwa interview akasema mimi Diamond ni role model wangu, lakini Diamond simuwezi kwenye eneo la kuwa kimya once anaposemwa. Na hiyo ndiyo character ya superstar. Msanii maarufu, wewe unachokozwa tu unaanza kulipuka. Harmonize, vipi bwana? Mtu kaposti zake tu picha pale Instagram na wimbo wa msanii wako unaanza kubwatuka. Serious. Unaendeshwa na miemko. So sio jamaa ambaye anaendeshwa na miemko. Diamond angekuwa mtu wa kuendeshwa na miemko 2019 wakati anatoka WCB mpaka hizo process za kutoka WCB 2021 Harmonize anatoka Marekani kwenye show yake, amefika airport, ametumia saa zima kumchafua Diamond. Anamsema tu vibaya Diamond. Na ndo clip ambazo sasa hivi zina trend.
Yeah.
Kipindi kile mimi nilikuwa najiuliza pia huyu jamaa ana roho ya namna gani, hajibu chochote. Lakini ukweli ni kuwa anaendelea kudhihirisha ukimya una nguvu, tena una majibu ya mshindo kuliko hata mtu ambaye anazungumza. Harmonize alizungumza akataka huruma ya wananchi, kweli aliipata kwa kipindi kile. Wananchi wale wale walikuwa wanamwambia bwana umeonewa, leo hii wanamposti kumwambia kwamba ulichofanya 2019 kumbe ulikuwa unatudanganya. You see? So ni character ya msanii mkubwa na vile ambavyo anatakiwa awe. Ni mfano wa kuigwa kwa watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kupata notification yake mimi hapa kwanza sikutegemea. Yaani mimi nimeamka zangu asubuhi mzee, nimeingia zangu sasa mimi na mtindo wa kupenda kutafakari mambo yangu nikiwa mwenyewe sana. Kwa hiyo nimeacha familia, nimekaa kwenye gari, ndo nakutana na ile notification. Amenifollow, kamaliza kaondoka. So I'm happy na mimi nadhani nakuwa moja kati ya watangazaji wachache sana ambao jamaa ameamua kunifuatilia. Ukiangalia hata kwenye peji yake zaidi ya utakuta wale watangazaji wake ambao wanafanya nao pale kwenye ile channel yake ama wale wa Kongo wa zamani, lakini kwenye hii new school presenters mimi niko hapo, so I'm proud of myself na namshukuru sana kiukweli. Nitamuandaa na party bado haijaisha ndugu zangu, bado haijaisha kaka zangu.
Yeah, pati kwa ajili ya Diamond. Sasa bwana, umezungumza hapo vizuri ukasema kwamba Diamond alikuwa na lebo yake na wasanii wake akiwemo Harmonize, kipindi hicho alikuwa Wasafi, baadaye Harmonize akaondoka, aliongea maneno mengi sana wakati anaondoka, na baadaye Harmonize akaanzisha lebo yake mwenyewe pia Konde Gang Music, na ambayo ikawa na wasanii wengi ikiwemo Ibraah ambaye sasa hivi amekuwa na mtafaruku kidogo na lebo yake ya Konde Gang. Pengine kama mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani, issue ya Ibraah na Harmonize unaweka kwenye fungu gani? Ushamba ama ni issue nzima ya mikataba hapo?
Utoto mkubwa sana yani, sio kidogo. Na mimi inanisikitisha kuona vitu hivi naendelea kwa msanii anayejiita yeye ndio namba moja nchini Tanzania. Unajua hakuna mtu aliyemwambia Harmonize wewe ndo namba 1 Tanzania. Lakini kwenye ngoma zake nyingi opening unamsikia they call me Tanzania namba moja. Sio? Sasa wewe namba moja gani ambaye huwezi kuendesha msanii unayemsimamia? Huwezi kuiendesha unaita record label, which is inawezekana kuna vigezo vingi ya mimi kusema na mashaka na hiyo record label kwenye ukamilikaji wake, unanielewa eh? Kwa nini nasema ni utoto? Record label ni taasisi. Taasisi yoyote sio tu ya muziki, hata biashara lazima iongozwe na mawazo ya watu wengi. Yaani leo haja maybe nimefungua ofisi yangu mimi sipaswi kuwa na ndo mtu wa mwisho kuzungumza, mtu wa mwisho kupanga mipango ya kila kitu. Wasanii kugombana, hiyo obvious ipo. Lil Wayne na Birdman kipindi kile cha Cashman Record, unakumbuka namna ambavyo watu walikuwa wanapigana mpaka marisasi, wanadaiana mabilioni 115 ili Lil Wayne atoke, na mwisho wa siku wamepatana, maisha yameendelea. Unaendeshaje, una solve vipi matatizo ya wewe na lebo yako? Konde Gang kama ni lebo, basi viongozi wake mimi nilikuwa nasema hapa ikiwezekana wajiuzuru. Jembe ni Jembe, Miss Brown, Mchopa na wengine, kwa sababu ni kama vile wanadhalilishwa. Wewe msanii ametoka nje, Ibraah analalamika kuhusu mwenendo wa lebo na yeye, sio? Ibraah analalamika ndani ya wiki moja, hakuna tamko lolote lebo iliyokuwa imetoa kwamba bwana haya yanaendelea haya, kuna moja mbili tatu, na sisi kama lebo tunashughulikia. Matokeo yake after one week msanii Ibraah anatangaza kuchangisha michango. Baada ya wiki moja, wewe CEO unamchangia kwa kumkejeli, alafu unashare kwenye mitandao yako ya kijamii, reaction zinatokea, peji ya msanii huyo ambaye ndo CEO anayejiita namba moja nchini Tanzania Inakuja inajibishana na msanii wake vitu vya aibu. Wewe uliona wapi vitu kama hivi? Ndio hiyo sasa utoto. Kwa hiyo angekuwa anaendesha ile lebo kwa misingi na utu uzima, usingemuona Harmonize anamjibu Ibraah vitu vile alivyokuwa ameviandika. Record label as taasisi ndiyo ilitakiwa kuzungumza, kutoa tamko, kama sio kuita press, kuandika waraka ambao unaelezea changamoto za wao na msanii wao, kama ambavyo wamekuja kuelezea jana sijui hapa, baada ya mitandao kila mtu kuzungumza la kwake, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa iwe taarifa ya awali, ni record label ambayo ina mameneja, na last month amewatambulisha mameneja wapya.
Wapya kabisa yani.
Sasa wao mameneja wapya Jembe Jembe, Chopa, Samchaupole na wengine wanafanya nini Konde Gang?
Na pengine labda ni mkakati, watu wanasema ni mkakati wa management mpya, yani kwamba wamekuja na mikakati hiyo kuhusu Ibraah, kwamba akifanya kitu tusikilizie kwanza, alafu baadaye na sisi tufanye action zetu.
Okay, hakuna mkakati wa namna hii. Yaani poor planning kama kweli ndo mkakati, kwa sababu mimi ninachohoji au complain yangu ni kwamba Harmonize hakupaswa kujibu chochote kwenye huu ugomvi. Kitu ambacho kilitakiwa kufanyika, record label ndo itoe tamko. Yaani unajua Ibraah alikuwa anaichafua chapa ya Konde Gang. Huwezi kukaa kimya ndani ya wiki moja. Imezidi wiki moja, toa tamko. Asitoe msanii ama CEO, itoe kampuni. Hiyo manake nini? Inaepusha nini? Unapotoa taarifa, kampuni ikatoa taarifa, manake ni kuwa unaepusha zile personal interest kama ambazo zimetokea. Ibraah ameweza kujibishana na Harmonize kuhusu kuuawa kwa mama yake, sijui masuala twende chumbani tukapeane pesa ya kodi, kwa sababu aliyekuwa amemjibu ni Harmonize, lakini taarifa ingetoka kupitia Konde Gang Music Worldwide, Ibraah asingezungumza hivyo kwa sababu vingekuwa vitu systematic, si ndio?
Na taarifa imetolewa na Harmonize Entertainment Limited, sio Konde Gang Music. Yani pia hilo limewachanganya watu yani.
Of course, sasa hicho kitu kipya which is hatupaswi sana kukijadili kwa sababu mifumo ya kampuni yeye ndo anaijua. Sisi nje tunaijua Konde Gang Music Worldwide, sio? Kwa hiyo hata kama ni Ibraah Entertainment Limited, I mean Konde, Harmonize, still kuna Konde Gang Music Worldwide ambayo sisi wa Tanzania tunaifahamu. It's okay. Lakini sasa ile ilipaswa iwe hatua za awali. Anapoelekea Harmonize anastahili hata kupokonywa simu yake. Yaani kwenye matukio makubwa kama haya yeye hatakiwi kuihandle simu. Ed Sheeran mwaka 2020 alikuwa anasoma taarifa moja, alikaa miaka 7 bila kutumia simu kwa namna yote kwa sababu ilikuwa inamletea changamoto. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ama unless otherwise lebo iangalie namna ya kumwajiri mtu wa social media ambaye atakuwa na handle social media za Harmonize, sio kumwachia msanii yeye labda akiamka tu anachojisikia kuposti anaposti nonsense. Ukiachana na hivyo, juzi tena amemposti Kajala, kaangalie ile lugha alikuwa ameitumia pale kwenye Insta story. Yaani mimi nakupenda kinoma wewe, kama mlikutana nayo, msanii mkubwa unaandika vitu vya namna ile, unashusha chapa yako, wewe ni mfanyabiashara, kuna makampuni yanakuangalia. Kwa hiyo kama kuna makampuni yanakuangalia lazima uwe smart, na ndio maana yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba kuna dili alipoteza la bank wakati kipindi kile cha Zimataa, si ndio? Sasa hiki kile kilichokuwa kinaendelea na hivi leo zinakuja hizo stories za Zimataa, kampuni ya nani inaweza kukubali vitu vya namna hiyo? So ni common sense ambazo watu wengi wanapaswa kuwa nazo, na I think kuna mmoja nilikuwa namsikia anasema sio kwamba Harmonize apewe ushauri, lakini hashauriki. Yaani sio mtu wa kusikiliza. Usipokuwa mtu wa kusikiliza lazima ufeli. Jana Diamond ameshare picha kaweka na ngoma ya copy and paste ya Ibraah, si ndio?
Yeah.
Angalia alichoposti Harmonize. Kile kilichopostiwa kilikuwa kinaonesha namna ambavyo Harmonize inawezekana ana issue personal na jamaa. Yaani ni kama vile alikuwa anasubiri tu bwana, huyu jamaa akiingia popote kwangu mimi nambomoa kwenye 1 2 3, which is very bad.